Popote pale ulipo, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati, kwa maana ya Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, karibu tuanze rasmi sasa kipindi chetu cha Ushoroba wa Kati. Februari 12 mwaka huu tumeshuhudia tukio kubwa la uingizaji wa meli ya MV Mwanza ndani ya Ziwa Victoria, tukio ambalo limefanyika katika bandari ya Mwanza Kusini na kushuhudiwa na mamia ya wananchi katika mkoa huo, huku viongozi mbalimbali wakishiriki akiwemo mwakilishi wa mtendaji mkuu wa Central Corridor Bwana Ali Kakomile. Mgeni rasmi katika tukio hili ni naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete, ambaye amemwakilisha waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Labda tuanze kwa kuifahamu meli hii. Meli hii ya MV Mwanza ilianza kujengwa mwaka 2017 na kampuni ya Gestec ya Korea Kusini. Hadi tunavyozungumza, ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 82, huku kazi kubwa ikiwa imekamilika na zilizosalia ni za finishing ama umaliziaji. Meli hii yenye urefu wa mita 92.7 sawa na kiwanja cha mpira wa miguu na kimo cha urefu wa ghorofa 4 itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, mzigo wa tani 400, magari madogo 20 na makubwa matatu, kama inavyoelezwa na mtendaji mkuu wa Marine Service Eric Hamisi.
Matarajio ya mkandarasi ni kutukabidhi meli baada ya miezi 6 kuanzia sasa. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni mwezi wa 8 tunakabidhiwa meli. Sisi taratibu nyingine zikikamilika za mkaguzi mdhibiti TASAC akija kumalizia na kutupa cheti cha ubora, tunataka tuanze rasmi safari ya kwanza mwezi wa 9 2023.
Mgeni rasmi ni naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete, ambaye ametoa rai kwa Marine Service kutoa fursa kubwa kwa wale waliofanikisha kukamilika kwa ujenzi huu wa meli hii ya MV Mwanza kwamba wapewe nafasi katika miradi mingine ya kimkakati, kwani watakuwa na ujuzi wa kutosha.
Ni matumaini yangu kwamba kwa vijana wazalendo waliopata fursa ya kuajiriwa wakati wa utekelezaji wa mradi huu watakuwa wamejengewa ujuzi na utaalamu katika fani ya ujenzi wa meli. Ujuzi huu uliopatikana unatakiwa uendelee kutumika katika miradi mingine inayotarajiwa kutekelezwa hivi karibuni. Naielekeza management ya MSL kubainisha vijana waliopata utaalamu kupitia mradi huu waweze kutumia kadiri ufanisi wa kazi walioifanya na uzoefu katika miradi mingine. Pamoja na hilo, napenda kuipongeza MSL kwa kusimamia mradi huu na hatimaye kufikia hatua ya meli hii kushushwa kwenye maji katika chelezo kitakachotumika katika kukamilisha kwa ujenzi wake.
Meli hii inatarajiwa kukabidhiwa mnamo Agosti mwaka huu na kutarajiwa kuanza kazi mwezi wa 9 kwa kufanya safari zake ndani na nje ya nchi. Hapa tunatizama kwamba nchi za ushoroba wa kati zitakwenda kunufaika na mradi huu, ambapo wafanyabiashara watasafiri kwa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na kisha kuipanda meli hii ya MV Mwanza hadi Port Bell, Uganda. Ali Kakomile ni mwakilishi wa mtendaji mkuu wa Central Corridor, Advocate Florio Kanju, ambaye anazungumzia ushiriki wa Central Corridor katika tukio hili.
Kama nchi wanachama wa Ushoroba wa Kati na ambao jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawezesha uwezeshaji, hii tunaichukua kama ni hatua kubwa na ya kupongeza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, kupitia Ushoroba wa Kati kuna hatua kadhaa ambazo tunazifanya katika kusupport hizi shughuli mbalimbali zinazofanywa. Mfano, kwa sasa tuna support kazi kubwa tunaita Market Survey and Tariff Review kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi meli kubwa, hizi jitihada kubwa zinazofanya, masoko yake yanafahamika vizuri na pia kuweka gharama shindani.
Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mkuu wa TRC, ni miongoni mwa watu waliohudhuria tukio hili. Je, kukamilika kwa meli hii kunatoa picha gani katika sekta ya usafiri?
Unapozungumzia reli ya kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda, Jinja Port Bell, huwezi kuacha meli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakamilisha ule mnyororo mzima. Kwa sisi watu wa reli ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu reli hatuwezi kuta kwenye maji lakini kwenye meli, kwa kutumia meli tunapitisha mzigo. Kwa hiyo ni jambo moja muhimu sana katika taifa letu.
Na Mheshimiwa Rais anapozungumza kufungua nchi, hii ndio maana ya kufungua nchi.
Mtazamaji, chuo cha bahari DMI ni chuo ambacho kinazalisha wataalamu hawa wa mambo ya bahari. Dr. Tumaini Gurumo ni mkuu wa chuo hiki ambaye amezungumzia kuhusu hafla hii.
Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuingiza fedha na kutia mkazo katika kuiweka taasisi hii ya MSCL katika sura hii. Kumalizika kwa meli kwetu sisi kama chuo cha ubaharia tunaona fursa za kupata mafunzo ya vitendo ndani ya vyombo hivi inaongezeka. Kwa hiyo vijana wengi zaidi wa Kitanzania watapata nafasi ya kuingia katika ubaharia na kufanya kazi katika vyombo vyetu vya ndani.
Mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na mainjinia wa meli hii ambao hawakusita kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kukamilisha mradi huu hadi kufikia hapa.
Kwa kweli ni tukio la furaha sababu ni meli kubwa ambayo inazinduliwa kwa ukanda huu wa Ziwa Victoria. Nampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufurahisha kwa kitendo hichi na tunazidi kumwombea.
Kwenye fursa ya ajira ni nafasi kubwa, inatupa upanuo mkubwa sana kwa sisi mafundi wa mitambo na kwa maisha, maana meli inakaa zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo tunategemea kwamba ajira ya kudumu.
Ujenzi wa meli hii umetumia zaidi ya bilioni 109, fedha ambazo ni za Watanzania walipa kodi. Je, jeshi la polisi limejipanga vipi kuilinda miundombinu ya meli hii? RPC Mutafungwa ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza.
Polisi mkoa wa Mwanza ambao hatujaanza ulinzi kwa siku ya leo. Ulinzi umeshaimarishwa tukishirikiana na kikosi cha reli ya Tanzania ambao tumeweka ulinzi hapa tangu zoezi hili la ujenzi wa meli linaanza mpaka sasa hivi, na hata siku ya leo ambapo zoezi hili linaendelea, na huku nyuma katika maandalizi yake jeshi la polisi tumeshiriki kikamilifu. Askari wetu wamekuwa wakifanya ulinzi hapa masaa yote, lakini pia hata leo hapa kuna boti ya jeshi la polisi hapa ambayo inaimarisha hali ya ulinzi na usalama, lakini kuna wataalamu wetu wazamiaji ambao wako hapa kwa kazi maalum wakisaidiana na mainjinia hapa pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Lakini wananchi nao hawakusita kuzungumzia kuhusu meli hii.
Namwambia Mama Samia namshukuru sana kutuletea hii meli na miradi mingine yaendelee kutuletea.
Najisikia furaha sana kwangu mimi kwa sababu ni Mtanzania na huu mradi mkubwa utasaidia sana wana Mwanza na nchi jirani ambazo zinatuzunguka. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa mstari wa mbele sana kusimamia miradi mikubwa ya serikali.
Mtazamaji, kipindi hiki kimefanikiwa kuzungumza na wale ambao wamehusika na tukio hili la kuiingiza meli hii ndani ya maji.
Hapa nipo kwenye operation ya Credo ambayo nilikuwa ni winch operator namba 7, ambayo tulikuwa tunahakikisha kwamba meli yetu lazima ielee.
Tulikuwa tunahakikisha usalama wa hizi kamba zinavyoshuka majini ili meli yetu iende salama. Tunashukuru Mungu, kazi ilikuwa ngumu, ni nzito, lakini Mungu amesaidia.
Mtazamaji, ushiriki wa Central Corridor katika tukio hili umedhihirisha namna CCTTFA na Marine Service wanavyoshirikiana katika kufanikisha nchi za ushoroba wa kati kufikia lengo la kuboresha usafirishaji kupitia ushoroba huu. Kukamilika kwa meli hii kutasaidia kupunguza gharama ya usafirishaji wa mizigo kwa asilimia 40, jambo ambalo linazidi kuongeza matumaini kwa wafanyabiashara wa nchi za ushoroba wa kati. Mtazamaji, hapana shaka lango la ushoroba wa kati sasa limefunguka.